Tushikane kwa imani tulipue anga. Eh? Na tushikane kwa imani. Narudia kusema tulipue anga. Jehova tukuzwe. Kuna ndugu ambaye tulikuwa naye kesha, anaitwa nani? Anaitwa Enonda. Enonda? Njoo. Huyu ndugu alibishana mara mbili na ndugu yule ako kwa kamera. Tukashindwa. Roho Mungu akasema apige simu nyumbani aniele. Nimeona radi ikipiga tu. Lengo lilikuwa kwa hii boma. Nashukuru alinitumia ujumbe, yeye anashiriki mudhuru, lakini hilo neno likamrudisha akasema nahitaji kuombewa. Jehova tukuzwe. Alinitumia ujumbe, aliniambia kitu. 1 2. Ulisemaje? Oh.
Bwana asifiwe. Nilipiga simu nyumbani wakaniambia ilipiga, lakini ilipiga ng'ambo ingine, si kwetu, ikaua mtoto huko.
Kwenu mahali penye macho yako inaona ni kwenu. Na mahali penye neno linatendeka ujue hiyo area ni yenu. So kwa hivyo Mungu ananiambia ilikuwa ipige kwenu. Sasa kama tuko hapa Nairobi na Mungu anaonyesha kilicho nyumbani, mbona kuonyesha huko kwingine? Ikawa tu Enonda simama na upige simu nyumbani. Mungu ananiambia ya kwamba amewaokoa. Niliona radi ikipiga na jina likakuja hivyo na nikashindwa. Nikamwambia nipigie simu nyumbani. Na nyumbani wamemwambia ingawa halijapiga kwenu vile umeona, lakini limepiga pale likaua mtoto. Radi kaua mtoto. Radi kaua mtoto. Unangoja kuwe mgonjwa ndio uokoke. Nataka Bishop kemea hiyo radi, na pia kwa watu wote walio hapa. Inaweza lipuka ikabadilika ikakuja kwenu. Na ulio pale nyumbani, tunapokemea pepo la radi, Mungu alininenea kesha. Nilipomuita nikamwambia utapiga simu nyumbani kesho. Walio pale nyumbani tafadhali. Roho Mungu aliponionyesha neno hilo, ndio huyo anasema amepiga simu nyumbani, wanamwambia radi ilipiga lakini ikaenda kuwa mtoto pale ng'ambo. So kumbe ilikuwa yenu. Hilo ni neno ambalo hatuwezi sema amen, inafaa tukemee. Shetani ashindwe. Piga pale magoti na kanisa muinulie mkono. Na wewe pia ujue, kemea, tusaidie katika jina la Yesu.
Asante. Tuamini tuombe. Na hata wewe uamini uombe, sababu Jehova atatenda mema. Baba yangu Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ndio Mungu. Angalia Baba wa mbinguni na kuita Baba wa Isaka kwa ajili ya huyu mtoto Jehova. Angalia Yesu wa Nazareti, kuna neno ulinena kwa ajili ya baba zao. Angalia ukainena jambo ikaenda ikatendeka Jehova. Roho Mtakatifu, tazama hiyo anga Baba wa Isaka. Ilikuwa anga ya Lusifa baba yangu, lakini ukaiondoa Yesu wa Nazareti. Baba wa mbinguni, angalia tunaikataa. Angalia tunaikataa hiyo anga Jehova. Anga yote ya kila aina Baba wa mbinguni. Anga yote ya kila aina Baba wa Isaka. Anga ya radi Yesu wa Nazareti. Angalia tunaikemea hiyo anga. Angalia tunaikamata anga sao. Angalia tunaikamata anga sao. Ondoa hiyo anga Baba wa mbinguni. Ilishuka kupiga watoto, ilishuka kuleta vikwazo, inashuka kuleta mahangaiko. Angalia tunasimama kwa hiyo anga.
Kwa jina la Yesu.
Angalia tunaharibu Jehova, tunaibomoa sasa. Bomoa Yesu wa Nazareti, utusaidie Baba yangu. Ondoa kwa hii anga, anga yote ya radi, anga yote ya kila aina. Bomoa sasa, bomoa sasa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita.
Mara ya saba. Oh Baba yangu, utaleta utulivu Baba wa mbinguni. Leta amani kwa hiyo boma Jehova. Leta ushindi kwa boma zetu. Leta amani kwa boma zetu. Leta amani, wewe ndio Mungu. Sante Baba wa Isaka, sante wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Mama, nimeshukuru, nimekukumbuka. Ama si wewe wa Kitale? Alienda wapi? Sorry, simama. Oh, si wewe. Oh, si wewe. Nimekumbuka tuliketi na hapa na msichana, si ndio? Oh. Wiki iliyoisha, wiki mbili. 3 weeks ago. Kumbe ni kitambo. Na yule wa Kitale ako wapi? Simama kuja hapa, ukaingia, kuja ukae hapo katikati. Unajua huyu dada alitupa ushuhuda wa ajabu. Alisema aliguza tu TV akiwa Kitale. Hiyo TV na akaguza hii kanzu kwa TV na akapona. Na akatoka Kitale kuja kuambia Mungu asante. Jameni, roho acha roho mbaya. Huyu ni mpigie Yesu makofi. Sasa huyo ndio roho tunayetafuta. Sasa anakujia ndani mwangu. Ni imagine bado mnanitafuta na ako ndani mwangu. Mnajaribu kumtoa mumshike. Mkimshika mtafanya? Si mnaua. Yaani mchungaji aliye na roho mchungaji aliye na nini? Wanatafuta mpaka wamtoe ndani. Na roho anasema acha nikae ndani ya huyu mtu. Mkimpata je? Huyu anasema ameng'ang'ana na mtu, nitamweleza habari yake. Mungu wa Israeli ainuliwe. Nashukuru sana Bwana kwa sababu kuna ushuhuda uko hapa, lakini nashukuru nitaisoma baadaye. Yesu mwaminifu alindaye imani na teteaye watu wake katika njia ya tumaini ya kiroho. Kwa hivyo nashukuru nikisema asante Bwana Mungu wa Israeli, abariki wote ambao tutasimama nao katika njia kubwa ya neema. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo ninatafakari na kusema wale ambao wanatuma ushuhuda, Yesu awabariki na wape kibali ili wapate kuona mema ya Yesu Kristo. Kwa hivyo baba yetu ni mwema, awalinde. Huyu ni baba alikuwa na fimbo. Sasa umeanza kutupa fimbo, jamani, simpigie Bwana Yesu makofi. Sasa umetupa fimbo, hebu nione. Ya, lakini hiyo ingine. Lakini si afadhali baba, si uko afadhali kuliko vile daktari walikuwa wamekufunga bandage. Imagine hivyo na umepona hivyo. Ngoja kidogo nikuongezea alama ya mafuta. Niliwaambia aje? Nilitabiri hapa last week. Nikasema Bwana Israeli, haya madhabahu yabarikiwe. Nikasema haya madhabahu yainuliwe. Nikasema haya mafuta yasitoke kwa haya madhabahu. Nikatabiri neema ya Bwana. Nikatabiri nikasema haya madhabahu yabarikiwe. Haya madhabahu yabarikiwe kwa jina. Haya madhabahu yabarikiwe kwa damu ya Yesu. Haya madhabahu yabarikiwe. Nikachukua chumvi nikamwaga hapa. Nikasema Bwana, haya madhabahu yabarikiwe. Wakanitumia jini. Mnafukuzanga yaende wapi? Walinitumia. Halina aibu. Likapita mabati likakuja juu likaanguka hapa na likakufa. Sio kwenda. Lilikufa. Lilikufa. Lilikufia hapa. Kwani ni shida? Amujali madhabahu anatumanga baadhi, hata mtu anaweza kuja kushuti na pistol. Watu wapo tu wako kinyume cha sheria. Hawalali. Wakiona ameamka wanasema Mungu, kwani majibu yetu, maombi yetu hujibingi? Na mimi nageuza mauti ya wafuate wanaotufuata na mauti ya shida kwa jina la Yesu. Haleluya. Mama na windwa. Ukiona tu hivi. Hivi tu vile tuko kwa hii mabati, kuna mtu hataki. Sema amen. Yeah. Niko na video. Watu waliokuwa hapo wakapiga picha wakatumia wakasema prophet hauko hapa, lakini nikamwambia ni neema. Kila jitu lote linalotumwa tunateka nyara. Wacha vile mnasema nyinyi mnaona roho, ati mnakemea kitu yenye muone. Asheri anakemeanga kitu chenye anaona. Jehova tukuzwe.
Kuna ndugu zetu wanatoka Thika, sijui kama mmoja amekuja. Unajua Thika ni mbali, walikuwa hapa Sunday iliyoisha. Nikawaambia baba yao aliaga. Mama yao akaanza tena tukiwa hapa. Nikamwambia kinachowakula ni shamba, na mwenye anawatumia ile pepo yupo na litakuja. Lakini fanya hivi, chukua chumvi muende munishikie. Wakaenda wakamwaga chumvi. Nikamwambia chukua anointing oil muende mumwage tena kwa hiyo nyumba, kando ya hiyo nyumba. Wakamwaga. Nikamwambia nipatieni 1 week. Vile vinatuma wakitesa mama tutaona. Niliwaonyesha tukiwa hapa. Jioni ilipofika ndege akakuja wa blue na nakala tatu. Na akakuja wakamuona. Ai, wakasema prophet, tumeona ndege nyaje. Nikamwambia lazima hilo ndio jitu linakujanga leo, nimeligeuza ya kwamba Mungu abadilishe lionekane. Ndio ambalo limewatesa muda mwingi. Mungu akageuza. Wakauliza, ndugu mmoja akauliza, tutafanya nini na tutajuaje kweli ni hilo? Mabishana watu. Nikamwambia nitakapoomba chukua chumvi iliyobaki unimwagie kwa nyumba yenu. Nasema kwa simu. Wakaimwaga, ikageuka ikawa nyoka na ikakufa, na wako na ushindi. Sometimes kuna spirits mnazotumiwa, na hizo spirits mnazotumiwa tunaweza zibadilisha kwa jina la Yesu mpaka zisiguze, maana tunajua mwenye hawezi badilishwa ni Roho Mtakatifu. Lakini uchawi, majini na uganga wa watu wanaobadilisha hizo spirit, hata tunabadilisha katika Jehova tukuzwe. Walikuwa wametuma Jumamosi, Jumapili. Mungu akaniambia itakapofika saa 6 kuna ishara inaenda kutendeka mbaya sana. Hizo spirits sijui zilifanyika nini. Hazikuruhusiwa kuingia. Zikangoja kama nimeenda safari ili zinipate nikiwa hapa. Unajua ni hapa sasa zilipitia wapi? Hapa. Paka kubwa. Hakuna hata upeleke paka maili 10. Paka ni pepo inatokangu huku imeangalia. Uniegesha hivi lakini itakuja kama iko sawa. Lakini haya madhabahu ilichoma dakika hiyo, haikuwa na nguvu tena. Na ikachukuliwa kama mauti, nikaenda kutupwa kwa mto. Na jina la Bwana Yesu liinuliwe. Ya. Na usiku nilikuwa nimeona nimebeba mawe kama mpira kidogo. Ilikuwa mzito. Nilipoinua ndogo tu but mzito, nikainua, nikaona kama nyangumi ndani mwa maji. Nikapiga maji ikapwa, ikapiga mpaka ikaelea juu. Ikawa imekufa. Ndio hiyo siku. Na nikasikia nimebeba kweli uchungu wa mkono huu. Nikasikia kuna kitu nilifanya usiku. Nikaua katika jina la Yesu. Kila pepo unalotumiwa katika maisha yako, amini Mungu litashindwa katika jina la Yesu Kristo. Sisi hatuna uhusiano na majini, na hatuna uhusiano na waganga, na hatuna uhusiano na uchawi, na hatuna uhusiano na mapepo ya anga. Haleluya. Nataka huyo ndugu pia anayesimama aombewe kuhusu upande wa nyumbani na mambo ya kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yao. Na Yesu Kristo anasema kuna mama ambaye amewaletea vikwazo na amewafunga, na kuhusu habari ya ndoa yake itakuwa shida. Si unaona ulipona? Hey, hii miguu sasa unaona unaweza vaa viatu. Haki si Mungu ni mwema. Mungu akusaidie kuanzia leo. Sasa nataka ukirudi hapa uwe uko sawa zaidi kuliko vile ulivyo. Ulikuwa unatembea na vijiti, lakini saa hii sasa neema. Imechukua tu wiki moja, wiki mbili. Ni tangu kuja hapa
Tangu nikuja hapa nikiombewa hapa, hii ni wiki ya nne.
ukiombewa. Aya, ni wiki ya 4.
Leo.
Leo anasema ni wiki ya 4. Mwenyewe anajua kuhesabu. Mimi nilijua nilimuombea. Sema amen. Sitarudi nyuma kule nilitoka. Baba uniokoe, Yesu niokoe. Sitarudi nyuma kule nilitoka. Baba uniokoe.
Oh, niokoe sitarudi. Oh, asante Yesu. Sitarudi nyuma, uniokoe, uniokoe. Yesu niokoe sita. Hizi nakusumbua. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa kabisa, songa. Jameni, na nyinyi mnapangia tu kwa speakers. Makofi kwa Yesu. Sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi. Baba uniokoe, uniokoe. Baba uniokoe, Baba uniokoe. Oh, asante Roho wa Bwana. Asante Yesu Kristo kumponya huyo baba. Asante. Haya madhabahu ni ya Bwana, si ya Asheri. Mimi nayalinda, mimi nayabariki. Haya madhabahu ni ya Mungu. Haya madhabahu ni ya Jehova. Yeyote aingiaye hapa, mafuta haya asimuache. Baraka zimuandame. Wanaomtumia majini washindwe, wanaotuma uganga washindwe, wanaotuma mapepo washindwe, laana ya ukoo ishindwe, wanaokutamania mabaya washindwe, raha yao iwarudie wenyewe, mambo yao iwarudie wenyewe, roho za giza zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kama una kazi kwa mikono yako, njoo piga hapa magoti, tukuunganisha na neema hii. Usiibiwe, usidanganywe. Nimeona nina message hapa za watu wanne waliopata kazi Monday. Piga magoti. Viumbe vyote tumekusanika, wewe Mesia. Viumbe vyote tumekusanika, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vimekusanika, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vimekusanika, ni wewe Mesia. Vinainama vinakusubiri yawe mbele zako Bwana, vinainama vinakusubiri, oh, ni wewe Mesia wangu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakusanyika, vinainama vinakusubiri Mesia, ni wewe Mesia. Vinainama vinakusubiri tu, ni wewe Mesia wangu.
Vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Baba, vinainama vinakusubiri Baba, mbele zako Yesu. Vinainama vinakusubiri tu, ni wewe Mesia wangu.
Viumbe vyote vinakutukuza, wewe Mesia.
Baba, ni nani aliyetenda jambo hili? Baba, unashuhudia kiamayo Baba, saidia watoto wako.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe tetezi wangu.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nasikia hivyo Bishop, kuja waombee uwape mafuta haya. Kuja waombee uwape mafuta. Nasikia Bishop wako wapi? Kuja waombee uwape mafuta kwa jina la Yesu.
Asante.
Na kanisa tusimame, tuwasimamie hawa na tusongelee mbele zao.
Asante, tunataka tuamini.
Tusongelee kwa maana tusongelee mbele zao. Tusongelee kwa jina la Yesu. Alafu wale wamama wana watoto wadogo mtapanga palaini. Wale wamama mlio na watoto wadogo mtapanga palaini. Mtaleta mtoto wenu akipita kwa madhabahu, Akiwekewa mafuta hapa, kwa maana Roho Mungu alinishuhudia magonjwa yanakuja mazito juu ya watoto na baba bado anashuhudia. Kwa hivyo wacha mtoto wake awekwe, mtatembea hivyo baada ya hawa. Na nyinyi mkisimama, Mungu wa Israeli wabariki. Utafunga macho yako, wanakuwekea mafuta ya alama kwa uso wako. Haya ni mafuta ya baraka, mafuta ya kutafuta ujira na kazi. Na Mungu wa Israeli akikuguza, na kama umebakisha chochote, uwe mwaminifu, maana macho ya Bwana anakuona. Acha tu kwa madhabahu na Mungu atakubariki. Hata wewe ulia mama, ulia na mtoto, uache tu kwa madhabahu na Mungu atakubariki, maana anawatazama vile Anania na Safira waliposimama mbele za Petro kwa haki. Wewe ambao unafanya biashara, wewe ambao unafanya kazi tofauti, ninaomba ya kwamba umwambie Mungu, leo hii ninakuletea dhabihu la kazi ya mikono yangu, kwa maana vikwazo, visirani, magonjwa na shida, Bwana Isaka, na wanaopanga kuja kuiba kwa kazi yako, Yesu akufungie. Kwa hivyo Yesu ni mwaminifu, kwa jina la Yesu. Bishop, tuombee, wabariki, watafunga macho yao, ukamwekea mafuta kwa ajili ya hapa kwa kichwa peke yake, hapa kwa kichwa unamwekea hayo mafuta yaende amsaidie, amtafutie ujira kwa jina la Yesu Kristo.
Asante. Tuamini kwa ajili ya watoto hawa. Oh Baba yangu, Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova.
Ndio Yesu.
Angaliani watoto wako Baba wa Isaka, naweka kwa mikono zako siku ya leo Baba yangu. Hawa watoto Baba wa mbinguni wanakutafuta Baba yangu. Angalia ni watoto wenye wanasema wanahitaji kazi Baba wa mbinguni. Ukainena kwa maandiko ukasema tukuulize utatenda. Ukasema hatuna sababu hatukuuliza. Angalia nimechukua nafasi njema nipate niulize watoto hawa. Na nimekuja mbele zako Baba wa Isaka ili nipate niulize kazi kwa niaba zao. Angalia nauliza kazi Baba wa mbinguni. Wanataka kazi kwa mikono zao. Wanataka kazi Baba wa mbinguni. Unapopatia kazi Baba yangu, watakuwa wanakutumikia kwa hii nyumba. Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, angalia wanahitaji Baba yangu, angalia na kuhitaji Baba wa Isaka. Ukaisema ukasema utatenda, ukasema tukuite utatenda. Angalia na kuita kwa niaba zao. Naomba utende Baba yangu, naomba ukamilishe Jehova, tenda kulingana na maandiko, kulingana na neno. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Bariki watoto hawa Jehova, bariki na kazi Baba yangu, bariki na kazi Jehova, tendea mema kuanzia leo. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Kama kuna anga inafunga njia zao, inakuja inaleta vikwazo, inakuja inaleta mahangaiko, hiyo ni anga mbaya Jehova, anga yenye yanafunga baraka za watoto wako. Angalia na laani hizo laana, angalia na laani hizo anga. Anga yoyote Baba yangu inakuja inafunga kazi ya mikono zao, angalia na ikataa Jehova, nasema ondoa hiyo anga. Natabiri baraka kwa mikono zao, natabiri baraka kwa mikono zao.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Ninapoenda kutumia mafuta haya Jehova, wacha mafuta haya isimame kwa ajili yao.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Wacha mafuta haya apiganie Jehova.
Ndio Yesu.
Wacha mafuta haya wapiganie Baba yangu.
Ndio Yesu.
Watakuwa wanatafutia kazi kila wakati.
Ndio Yesu.
Roho Mtakatifu utatenda.
Tenda Yesu.
Yesu wa Nazareti utatenda.
Ndio Yesu.
Yesu wa Nazareti, wewe ndiye Mungu.
Ndio Yesu.
Utapigania kupitia mafuta haya.
Ndio Yesu.
Yesu wa Nazareti, wewe ni baba yetu.
Ndio Yesu.
Wewe ni mtakatifu Baba yangu.
Ndio Yesu.
Wewe ni Jehova Baba wa Isaka.
Ndio Yesu.
Unaweza yote Rabi.
Ndio.
Unaweza yote Baba yangu.
Ndio Yesu.
Unaweza yote Rabi.
Ndio Yesu.
Tenda sababu wewe ndiye Mungu.
Ndio.
Asante Baba yangu.
Asante Yesu.
Mafuta haya wapiganie.
Ndio.
Wasimame kwa ajili ya maisha yetu.
Ndio Yesu.
Unapoenda kutafuta kazi, wacha mafuta itangulie.
Ndio. Ukiwekewa unasimama kwa jina la Yesu.
Wacha mafuta itangulie. Wacha mafuta itangulie.
Ukiwekewa mafuta unamshukuru Bwana ukisimama.
Wacha mafuta itangulie.
Oh Jehova Redeemer, na kama hujawekewa kwa jina la Yesu.
Wacha mafuta itangulie. Wacha mafuta itangulie. Ileta amani kwenu. Unapokutana na mtu yoyote mwenye anapeana kazi, wacha aone mafuta. Ataona mafuta kwa maisha yako.
Funguliweni kazi.
Wakati anapoona mafuta, anakupatia kazi kwa ushindi.
Funguliweni kazi. Funguliweni kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, tenda, wewe ni Mungu.
Tenda Yesu.
Asante Baba yangu, unaweza yote.
Tenda Yesu.
Asante, utaenda kutenda mema.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Na kama ulipeleka barua yako mahali kazini na hujaitwa, songe kuja kwa madhabahu.
Yesu musalaba wangu sasa nime. Usipige magoti, usimame tu. Nikwandame Bwana, msongee hapa. Wengine kuepuka, panga laini hivi. Ulipeleka barua, upango angalia huku. Laini moja ni huku, si kwaya. Uangalie madhabahu. Oh Yesu. Walisala mwami wanje nzigulila, walisara.
Walisala.
Wataomba Mungu wangu nifungulie, wataomba. Oh, wataomba na milango zimefungwa, wataomba.
Oh, wataomba.
Oh, wataomba na milango zimefungwa, wataomba. Yaani la ajabu. Sasa utashindwa mtu anafanya nini? Nafanya kwa sababu hii kitambaa Mungu alinipa. Nafunga, na utakuta tena wengine wanafanya hivyo kwa nyumba za watu wakifungua, si ndio? So kwa hivyo amini. Sijakubalika ndio sababu nasubiri. Ulira moyo kuko ni kwa sababu hamjajitakasa. Mjitakase, nataka kuombea. Ulira moyo kuko kurangangaize zamu mayorogo moyo kunizwi nimesongea mutini pako unisafi kwa damu ya kwako kwako nimesongea mutini pako unisafi kwa damu ya kwako kwako ni mnyonge kweli umenipa nguvu ulivyo nisafitaka ni utimilifu nimesongea mutini pako uni
Oh Yesu, tashi kwa damu,
Baba yakwa
damu ya
ni mnyonge kweli umenipa nguvu ulivyo nisafitaka ni utimilifu. Ni mnyonge kweli Bwana umenipa nguvu ulivyo nisafitaka ni utimilifu. Baba nimesongea mutini pako unisafi kwa damu ya kwako. Shetani mbinu zake riswa, maadui wao washindwe, waliowafunga njia zao washindwe.
Riswa.
Baba tazama, naenda kuwafunga na kuwafungua. Ishara ya kuwafunga ni vile walivyofungiwa, ishara ya kuwafungua ni mara ya mwisho wamefunguliwa. Baba yangu nisaidie, kwako Yesu nami nikuomba. Asante. Kwa hivyo nataka kufanya hivi mikono yako. Unaona vile nimefanya? Hivyo ndivyo vizuri. Amen. Mimi naenda kufunga na ufunge macho yako. Kama unataka kuona tu vile sheria anafunga. Asante Yesu Kristo mwana wa Adamu. Asante Jehova. Asante Mungu wa baraka. Asante Yesu Kristo. Asante Mungu wa miujiza. Utendaye mema ni wewe. Utendaye miujiza ni wewe. Utendaye maajabu ni wewe. Utendaye neema ni wewe. Shetani na nguvu zake ashindwe. Hebu kuja kuja hapo nikuulize swali. Piga magoti hapo. Khulasangala nyinga khucherera Ingo bakhulirораyo bukhongo bwiwe nyinga khuche kweli mwikulu yo sikhwakha
Ayo nyinga kuchelela
kweli khwakhamenye.
ende kusembe ingo wa Nyasaye.
Asante. Nitaomba Mungu asaidie wale wanaume hawajaoa na wale wadada hawajaoleka. So mwanaume akitaka kuoa anaendanga na kitu kama hii. Ukipata mwanadada anacheza vizuri unaoa. Ukikuta mwenye anacheza kama huyu wachana naye. Hebu tucheze hapo. Hebu ona tuchika tucheze, cheze hapo. Huyu wachana naye, cheza. Kula sangara nyinga kucherera ingo wakulirora yo. Hata wazimu afadhali. Nawaambia ukweli, nitaomba Mungu ageuze mioyo za watu. Mtu utakuwa unamuona kwa njia. Ukiona hivi mwanaume na hii ujue hajaoa. Alafu ukimpata unamuuliza habari yako, anajua unataka. Alafu anakuambia mzuri, cheza hii. Alafu unacheza, then anasema oh, sema amen. Haleluya. Kweli khurakarorane khurasanga nyinga khucherera. Oh ingo bakhulirorayo bukhongo bwewe nyinga khuche.
Chelela
Oh mwikulu yo sikhwakhasebura leo.
ayo inga kuchelela
Kweli mika ne mika ingo
wa Nyasaye.
kweli bakhulirorayo. Shetani na nguvu zake na mamlaka nakataa katika jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe. Simama. Mikono yako hivi. Unajua nimekuambia mara mbili. Umesikia? Umepeleka kazi. Umepeleka barua kazini. Hivyo ni vizuri. Mungu akusaidie. Ulitoa fungu la 10 pesa ngapi? Hujawahi toa, umekuwa kazi. Si nataka Yesu afanye? Akufungulie tena. Kama umepata kazi na utoi fungu la 10. Baba Isaki, Ibrahim na Jacob anafungua njia zake katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndio nitakuwa nafungua watu kama wewe katika jina la Yesu Kristo. Funguliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kweli anaweza, Yesu anaweza, haleluya. Kweli anaweza,
Na kufungua waliokufunga mikono zako sibarikiwe. Leo hii nafungua mikono zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Muamini, eh?
kweli anaweza, Yesu anaweza, haleluya. Anaweza Yesu.
Yesu wa Nazareti mfalme aliyefunga mikono zake asibarikiwe na kazi.
Mwamba Yesu
Kwa jina la Yesu Kristo namfungua katika jina la Yesu wa Nazareti. Ufunguliwa kuanzia leo. Hii kazi nawafanyia mnilipe. Leta mikono juu.
anaweza, Yesu anaweza, baba yangu anaweza. Kweli anaweza, Jehova Rafa anaweza, haleluya.
Na kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuharibu na mikono zako zisibarikiwe na kazi zijawe laana leo Bwana nakataa. Katika jina la Yesu wa Nazareti ubarikiwe kuanzia leo.
Kweli anaponya, Mungu wangu anaponya, haleluya. Anaponya nya Yesu.
Baba Isaki, Ibrahim na Jacobo waliofunga kazi ya mikono yake Bwana, leo hii nami nafungua kwa jina la Yesu Kristo katika jina la Yesu wa Nazareti.
Kweli yu mwamba, Yesu yu mwamba, haleluya. Kweli anaponya, Yesu anaponya, baba yangu Yesu. Kweli anaponya, Yesu anaponya. Yu mwamba, Yesu yu mwamba, baba yangu
Baba, nafungua mikono zake siku ya leo.
Yesu.
Laana yote na vifungo vyote vya wanadamu Ilivyosimama akaonekana hawezi faulu katika mikono. Ninakataa hizo nguvu za shetani katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa mama. Dawa yangu utaleta.
Kweli takitari Yesu wangu takitari Jehova Rafa. Takitari.
Mwana wa Adamu, watoto wako walio na vipawa na ujuzi hawatateseka kwa sababu ya mikono zao kufungwa na anga. Shetani uliofunga mitume wakafunguliwa wakiwa jela, na leo inamfungulia mfalme dada Mwisraeli, mikono zake zibarikiwe katika jina la Yesu wa Nazareti.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Kweli najua Bwana jua Bwana.
Mwana wa Adamu, ninakuomba rehema zako. Tazama Bwana watoto wako wanaoteseka, nafungua mikono zake kwa ajili ya barua. Kuanzia leo zifunguliwe mahali zilipo katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu akupe kibali.
Shangwe. Kweli najua Bwana, jua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana, najua Bwana,
Baba yangu ishie mfalme, ufungue watoto wako na kuwapa kazi, na fungua mikono zake Baba, katika laana yote mfalme ikaondoke, afunguliwe kazi katika jina la Yesu Kristo.
najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda.
Mungu akupe kibali.
Najua Bwana, kweli najua Bwana, najua Bwana, hata kama itachukua muda.
Asante. Kama unajua unafanya kazi na unataka promotion, kazi yako inuke, biashara kwanza, biashara. Unajua biashara yako unafanya, unataka kuone mabadiliko, vimepanuka, vimekonda sana, nataka vipanuke. Kuja upiga hapa magoti tuulize Yesu. Hata Yesu aliambia wanafunzi wake, tupeni jarife mkono huu, biashara yenu itaendelea. Walipotupa, biashara yao iliendelea. Piga hapa magoti kwa jina la Yesu.
Mwikulu bembanga haleluya, mwikulu bembanga haleluya, mwikulu bembanga haleluya. Kweli mwikulu bembanga haleluya. Kweli haleluya, haleluya. Kweli haleluya, haleluya. Kweli haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kweli mwikulu.
Asante. Unisaidie hapa sasa. Baba wetu wa mbinguni, ulinituma na maandiko, wanaguza mikono za watu, wengine wana madawa, wengine wana madawa za kufunga macho, ili Bwana watu wako hawa wawaporwe katika maduka, katika biashara. Natumia hii nafasi Yesu Kristo kwa ajili ya mikono zao wanataka kupanuka. Baba yangu, ninaomba unisaidie mafuta haya ninapoyamwaga kwa haya ikatanezama. Baba Yesu mwana wa Adamu, wabarikiwe, mikono zao zifunguliwe hazina. Baba, kile wanachoguza kibarikiwe kwa jina la Yesu. Biashara zao zipanuke. Laana, mapepo, giza la bazari, nakataa kwa jina la Yesu Kristo, havitasimama. Ewe Yesu nisaidie kwa damu ya Yesu Kristo. Asante. Tusimame. Mshapata. Simameni tu hivyo. Niwekee mkono zao. Weka hivi mkono wa kuwekea mafuta. Weka hivi mikono pamoja wa kuwekea mafuta. Endelea kuimba. Weke mikono hivi. Na wacheza ngoma chezeni. Haya, nipanguzia hii.